Kijiwe unachoishi nacho na Esau Lingowe.
E bwana, mambo vipi? Leo VTV tuko maeneo fulani hivi, kuna kasoko fulani hivi kako poa sana. Nataka tuzungumze na watu wawili watatu, tuone wanazungumzia nini kuhusiana na pande hizi. Embu nifate tuone tunachokifanya. E bwana, nimekutana na jamaa mmoja hivi, na yeye yuko kwenye hili soko. Mambo vipi?
Safi kwema.
Poa, mzima.
Namshukuru Mungu.
E bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fahmi Salim.
Five
Au wananiita Mpemba.
Mpemba. Kwa hiyo na wewe ni mfanyabiashara katika maeneo haya hapa.
Ndio.
Okay, nataka utusaidie jambo moja.
Ndio.
Ili eneo lote panaitwa, yani jina lake ni nini?
Hapa bana anaitwa Msufini.
Okay, kwa hiyo
Kama hili soko nasikia soko la Msufini na hapa pia Msufini maeneo.
kwa ili soko lote wanapaita Msufini, si ndio eh?
Ndio.
Sasa tusaidie kitu kimoja. Na mimi nimekuwa nikisikia sana Msufini, Msufini. Msufini imetokana na nini mpaka ikawa Msufini?
Aisee, mimi sifahamu kabisa kwa sababu mimi nilipotoka huku Pemba, nilipofika hapa kuja kufanya biashara ilikuwa kama 2019 hivi. Mimi nilikuwa nasikia Msufini, Msufini na mimi nikaliunga hivyo hivyo.
Kwa hiyo na wewe ukaendelea Kwa hiyo na wewe ukaendelea kuishi na Msufini, lakini ufahamu kwamba Msufini ni nini na imetokana na nini.
Sielewi chochote. Msufini, Msufini, lakini sielewi kina sielewi.
Kwa hiyo wewe ukiuliza uko wapi, niko Msufini, na unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Niko Msufini mpaka jioni, ila sielewi.
E bana, kama tulivyomsikia Mpemba, yeye ni Mpemba lakini sasa hivi anafanya biashara hapa Msufini.
Ila
Nimejaribu kumuuliza kuhusiana na Msufini imetokana na nini, hajui kabisa. Yeye anajua tu kama Msufini, lakini chanzo chake hakijui. Lakini kwa nini siku moja usifahamu maana yake?
unajua leo limenipa changamoto ulivyosema hivyo. Ina maana inawezekana nitapenda nifahamu, nielewe
Utaumiza kichwa ujue Msufini imetokana na nini, kwa sababu lazima tujue tunavyoishi navyo, au unasemaje?
imetokana na nini. Sasa haya.
Basi usiwaze, salimia mtu mmoja basi.
Mimi namsalimia Abdalla. Abdalla anayeuza vipodozi hapa hapa, naye yupo Msufini.
Abdalla ni mfanyabiashara maarufu sana na yeye hapa Msufini.
Abdalla fanya biashara vipodozi. Wa vipodozi.
Asante sana. Ngoja tucheki mtu mwingine atusaidie Msufini maana yake nini, kwa sababu tunaishi na vitu ambavyo hatuvifahamu na ni vyema kama tuvijue tunavyoishi navyo, itakuwa poa sana.